الحمد لله، الحمد لله ولي كل نعمة والقادر عليها الذي أسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة، فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Katika darsa yetu ya tafsir ya wiki iliyopita, kwa haraka haraka tulianza mwanzo wa Suratul Qamar mpaka tukafikia Qaumu Nuh alayhi salam walivyomkadhibisha mtume wake Nuh alayhi salam, na Allah subhanahu wa ta'ala akawaangamiza na akawaweka hai wakabaki na kuokoa wale waliomwamini Nuh alayhi salam. Hapa leo hii insha Allah tutazungumzia Qaumu Ad na Thamud. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya 18, kadhabat Ad fakaifa kana adhabi wa nudhur. Kadhabat Ad, Ad walikadhibisha mtume wao ambaye ni Hud alayhi salam. Na Hud alayhi salam ni katika watoto wa Sam ibn Nuh alayhi salam, yani katika wajukuu wa Sam ambaye alikuja mubasharatan baada qaumu Nuh. Yaonyesha kuwa watu wa kwanza kuabudu masanamu baada ya kuangamizwa kwa qaumu Nuh walikuwa ni qaumu Ad. Na hawa qaumu Ad walikuwa wakiishi sehemu za Al-Ahqaf katika sehemu ya Yemen. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wadhkur akha Ad, kumbuka na uwataje na umtaje Hud ambaye ni katika qaumu Ad. Idh andhara qaumahu bil ahqaf wa qad khalat an-nudhur min bayni yadayhi wa min khalfihi alla ta'budu illa Allah. Alipoonya watu wake sehemu za Ahqaf akiwaambia kuwa msimwabudu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ila hali onyo hizi zimetangulia kabla yake na hata walikuja baada yake wakawa hivyo. Sasa ukiambiwa kuwa kadhabat qaumu Ad, ikiwa qaumu Ad walikadhibisha, walikadhibisha nini? Walikadhibisha vitu vitatu. Kadhabat qaumu Ad al-mursalin, waliwakadhibisha mitume. Na maana hii ni kuwa yeyote akimkadhibisha mtume mmoja akamsadikisha mtume mwingine atakuwa amewakadhibisha mitume yote. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuwa kadhabat qaumu Adun al-mursalin, kadhabat Thamudun al-mursalin. Thamud waliwakadhibisha mitume. Ni kuwa ukimkadhibisha mtume aliyopo wakati huo, tayari ni kuwa wale waliokuwa kabla na waliokuja baada wote umewakadhibisha, huwezi kuwabagua. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema mwisho wa Suratul Baqara, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Ni kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameamini yale ambayo ameteremshiwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na waumini pia wameamini haya ambayo wameteremshiwa ambayo ni Qur'ani na Sunna. Kullun amana billah, wote wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusuli, na mitume yake. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, ni kuwa hatufarikishi baina yeyote katika mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ni kuwa watu ambao walimkanusha Isa alayhi salam wakabaki kumsadikisha Musa alayhi salam, watu kama hawa ni makafiri kwa mitume yote, wamekadhibisha mitume yote. Na kadhalika watu ambao wamejiliwa kama Ad, walipojiliwa na mtume Hud wakimkadhibisha mtume wao, ni kuwa wamekadhibisha hata mitume kabla yake ambao ni Nuh alayhi salam na Adam alayhi salam na mitume watakaokuja baada yake kama Saleh alayhi salam na wengineo katika mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kuwa kadhabul mursalin, walikadhibisha mitume. Kisha kadhabul ayat, wakadhibisha miujiza ambao waliletewa na hawa mitume ambao walitaka kuonyeshwa miujiza hii, na hiyo miujiza wakaikadhibisha. Na tatu, walikadhibisha maneno ambayo ni ayat min Allah tabarak wa taala, aya na ufunuo na wahi aliyokuwa akiteremshiwa Hud alayhi salam, ni kuwa hawa walimkadhibisha Hud alayhi salam na wakakadhibisha aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakadhibisha kitu cha tatu ni miujiza waliokuwa wakiambiwa kuwa itatokea, wakadhibisha. Fakaifa kana adhabi wa nudhur, basi ilikuwaje adhabu yangu kwa wao kama kaumu Ad, wa nudhur, na onyo zangu kabla zile adhabu. Katika aya hii imesomwa wa nudhur, imesomwa mara mbili. Fakaifa kana adhabi wa nudhuri. Baadhi ya ulama kama Ibn Kathir, Abdullah bin Kathir, si yule mfasiri, ni katika wasomi wa Qur'ani, wanaisoma ni kuwa ikiwa fakaifa kana adhabi wa nudhur, nudhur bila ya, lakini wengine wamethibitisha hii ya ikiwa itakuwa inaunganishwa moja kwa moja. Kwa mfano ukisema kadhabat adun al-mursal kadhabat adun fakaifa kana adhabi wa nudhri inna arsalna alaihim. Kwa hivyo ukiunganisha, baadhi wamesema ya bila kuunganisha na baadhi wamesoma kawaida. Watu wengi, wasomi wengi katika kiraa hiki wamesoma wanudhur bila ya, na wengine wakaunganisha na ya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna arsalna alaihim rihan sarsaran fi yawmin nahsin mustamir. Qaumu Ad ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwaregeshea mili na akawaregeshea kimo baada ya qaum Nuh. Yani Adam alayhi salam aliumbwa kwa urefu wa dhiraa 60. Yani kipimo cha kutoka kwenye mkono mpaka kwenye kisukusuku alikuwa na dhiraa 60 kwenda juu, yani kama vile mnazi vile urefu wake. Kisha watu wanaendelea wakipungua mpaka siku ya Kiyama itatokezea vimbilikimo ambavyo vitakuwa ni kama shibiri na nusu ama shibiri mbili. Yani watu watakuwa, kwa mfano kama ukisimamisha hapa hivi mkono na mara mbili yake, kwa mfano mtu urefu wake atoshana hapa ama anatoshana hapa, ndio kina Yajuja ama Majuj na watu ambao watafikiwa na Kiyama. Kwa hivyo watu wanaendelea wakiwa wafupi wafupi wafupi, lakini kaumu Ad waliregeshiwa mwili wa asli, wakawa ni warefu, wakawa ni watu ambao wana nguvu, wana mili, mpaka Ad walipokuja kuonywa na Hud alayhi salam, wakasema man ashaddu minna quwwa, nani ambaye anatushinda sisi nguvu? Allah subhanahu wa ta'ala anauliza, awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa, kwani kaumu Ad hawaoni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndiye amewapatisha baada ya kuwa hawakuwepo, amewaumba baada ya kuwa hakuwa chochote, hakuwa lolote, wa ashaddu minhum quwwa, Allah anaonyesha kuwa ana nguvu zaidi yao. Na Allah akaleta jeshi lake katika miongoni mwa jeshi Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni haionekani tena, ni kitu ambacho inaonekana kuwa ni dhaifu zaidi, upepo tu wa kawaida, hewa. Iko Allah akionyesha kuwa nyinyi ikiwa mna mili mikubwa, basi tutatumia adhabu ya upepo ambao hauonekani Kisha itakuwa ni upepo ambao ni baridi sana na upepo ambao una nguvu zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna arsalna alaihim, kasisi tuliwatumilizia rihan sarsaran. Rihan ni upepo ambao ni mkali. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anapotaja upepo wenye adhabu katika Qur'ani anasema rih, lakini akitaja upepo wenye neema anasema aryah. Unaona tofauti anaweka kwa jamu ni kuwa aryah. Kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala analeta mvua na akaitawanya kwa upepo ambao unaleta nini? Neema na baraka kwa watu, na ikawa na mvua ambayo ina kheri kwa watu, akaitaja kuwa aryah. Lakini katika hii Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna arsalna alaihim rihan, kasisi tuliwatumilizia upepo mkali, kimbunga kikali. Sarsaran katika lugha ya Kiarabu anasema kuwa shadidatul buruda, ambayo ilikuwa na baridi kali sana. Na wengine wanasema shadidatul quwwa, ni ambayo ilikuwa na nguvu nyingi sana, ni baridi na ina nguvu sana upepo kama huo. Fi yaumi nahsin, katika nahs imesomwa qiraa mbili. Kuna qiraa ya Warsh anasema nahis kwa kasra, na qiraa ya Nafi' na Hafs hapa tunasoma kuwa nahs, ina maana kuwa ha ina sukun, lakini ile qiraa inasema kuwa fi ayamin nahisatin. Katika aya nyingine ni kuwa imekuja kwa jamu, imekuja kwa wingi ambayo inasema nahisatin kwa kasra ya ha. Kwa hivyo unaweza kusoma fi yaumi nahsin au unaweza kusema fi yaumi nahisin. Na nahis maana yake nini? Ni nuks, siku ya nuks. Baadhi ya ulama wanasema kuwa siku ipi ambayo ilianza Allah subhanahu wa ta'ala aliweka sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuman, ilikuwa sab'a layalin, masiku saba, wa thamaniyata ayamin, na michana minane. Ilianza usiku wa kuamkia Jumatano. Baadhi ya ulama wanasema kuwa hii siku Waarabu kawaida na hasa wa Yemen, Ahqaf, walikuwa wakichukulia kuwa yaumul arbia, siku ya Jumatano, yaumu nahs, walikuwa wakisema ni siku ya nuksi. Kwa hivyo mtu haanzi jambo lake siku ya Jumatano. Ndio maana yake Allah subhanahu wa ta'ala akawaletea adhabu ile iwe nuksi kwao kikweli, kulingana na tashaumi yao, kulingana na fali mbaya ambao walikuwa wakijitilia. Na baadhi wakasema hakuna siku maalum ambayo ni ya nuksi, japo ilianza Jumatano, lakini hizi siku zote kwao ilikuwa ni nuksi kulingana na adhabu hii ambayo iliwateremkia wao. Ndio akasema katika nadhani Suratul Ahqaf ama Surat Haqa, Suratul Haqa anasema kuwa fi ayamin nahisatin, katika siku ambazo zilikuwa ni za nuksi kwao. Kwa hivyo ina maana kuwa hizi siku zilikuwa ni nuksi kwao maalumu, na ilikuwa ni siku zote. Sab'a layalin ilikuwa ni masiku saba, yani kuanzia usiku wa kuamkia Jumatano mpaka usiku wa kuamkia Jumanne katika wiki itakayofika. Kisha ikawa Jumatano mchana mpaka Jumanne mchana, ikawa ni masiku saba na michana minane. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuwa inna arsalna alaihim rihan sarsaran, kasisi tumewatumilizia upepo ambao ni mkali kinguvu na ni mkali kibaridi, fi yaumi nahsin, katika siku ambayo ilikuwa na nuks mustamirin. Katika mustamir imetafsiriwa tafsiri nyingi. Tafsiri ya kwanza, mustamir ina maana ya kuendelea kutokana na istamara yastamiru.
Na mustamir ina maana nini? Yenye uchungu. Minal murri, istamarra bimaana asbaha murran, imekuwa na uchungu. Na mustamir minal mirra, kutokamana na kuwa dhu mirra, yani ina maana nini? Ina maana ina nguvu. Kwa hivyo akasema kuwa katika tafsiri ya kwanza utasema kuwa inna arsalna alaihim rihan, kasisi tuliwatumilizia upepo, sarsaran, yenye baridi kali, halafu ina nguvu, fi yaumi nahsin, katika siku ya nuksi, mustamirin, ya kuendelea. Tafsiri ya pili utasema kuwa fi yaumi nahsin, katika siku ambayo ilikuwa ni nuksi, mustamirin, ambayo ina uchungu. Na tafsiri ya tatu utasema kuwa fi yaumi nahsin mustamirin, katika siku ya nuksi ambayo ya nguvu, nuksi ya nguvu. Tanzi'u nnas, inang'oa watu. Tanzi'u bimaana taqla, inang'oa watu. Na vipi watu wanang'ooka? Ni kuwa hawa watu walipoona kuwa upepo umeendelea, walitoka watu saba katika kaumu Ad ambao walikuwa wakijulikana wana nguvu zaidi ya watu wote, na wametajwa kwa majina yao katika tafsiri al-Qurtubi. Ikiwa mtu anataka kwenda kuangalia, ni kuwa hawa watu walichimba shimo, walichimba handaki, wakaweka watoto wao na wake zao na kila mmoja katika familia zao, wakasema kuwa afadhali upepo utapitia kwa juu, lakini ule upepo ukaingia ndani ya yale magofu, ikaingia ndani ya yale mahandaki, ikaingia kwenye mashimo, ikawang'oa. Na baadhi ya ulama anasema iling'oa mpaka makaburi, ilifukua mpaka makaburi. Tanzi'u alqubur, ilikuwa iking'oa na kutoa watu na kuwafanya nini, kufukua mpaka waliokuwa makaburini, ikawa udongo unafukuliwa, makaburi yanatokezea, watu wanatokezea juu na nini na makaburi yao. Na baadhi ya watu wanasema katika ulama ni kuwa Ibn Abbas anasema kuwa watu hawa walikuwa wamejichimbia, kila mmoja alipoona ule upepo ni mkali akachimba shimo ili aingie kwenye shimo, kichwa kibakie juu kidogo, ili ule upepo utapitia tu juu kwa juu asiweze kutoka. Lakini ikawa inawang'oa na inawaingia ndani ya mifupa na mwili mpaka wakitolewa huku juu, kaannahum a'jazu nakhlin munqa'ir. Anasema kuwa kaannahum, ukiwaona wanafanana, a'jazu nakhlin, ni kama shina la mitende, munqa'ir, ambayo imeng'olewa, ambayo ina shina, yani shina lake ina qa'r, manake ina kina. Mfano wake ni kuwa walikuwa wamechimba mashimo, wakasimama ndani ya mashimo, na wao pia ni watu warefu. Hapa kuna tashbihi aina mbili ama aina tatu. Jambo la kwanza, tanzi'u nnasa, inawang'oa watu, kaannahum, hawa watu kwa urefu wao, kaannahum ajazu nakhlin, ni kama kwamba ni mashina ya mitende, munqair, ambayo imeacha shimo, yani iliyong'olewa. Kwa mfano kama vile mti ambao umeshika na mizizi yake, hawa walivyochimba yale mashimo na walivyokuwa warefu, ni kama kwamba vile mti ambao ulikuwa na mzizi ulioingia chini halafu ukang'olewa. Baada ya kung'olewa ule mti lazima utaacha shimo. Kama vile walivyochimba mashimo yao, pia wakasimamia ile mashimo, walitoka wakaacha shimo. Ni kuwa ni kama kwamba ni mitende, miti mirefu kama minazi, halafu imeng'olewa ikaacha shimo kando na ikalala kwa kando. Tashbihi ya pili hapa ina maana kuwa hawa watu walikuwa ni warefu kama vile mitende. Hawa watu walikuwa na upana kama vile mitende inavyokuwa na upana, kwa sababu mnazi huwa ina wembamba, lakini mtende huwa ni mpana. Kwa hivyo anasema kuwa kaannahum a'jazu nakhlin munqa'ir, na katika suratul Haqa anasema kaannahum a'jazu nakhlin khawiya, ni kama mitende iliyoanguka. Yani mtu ukimwangalia alivyotoka na alivyofariki, ukianza kumpima ana futi kama zaidi ya 60.
Utaangalia ni kuwa urefu wake ni kama urefu wa mtende. Fakaifa kana adhabi wa nudhur, basi hebu fikiria ilikuwa vipi adhabu yangu wa nudhur na onyo zangu. Hapa pia ni imesomwa kama vile tulivyosema ni kuwa fakaifa kana adhabi wa nudhuri, unaweza kusimamia ama wengine wameweka kuwa wa nudhuri ni kuwa wataweka ya ikiwa wataunganisha kwa aya ya pili. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad yassarna alqur'ana, hakika tumeweka wepesi Qur'ani. Qur'ani hii tumeipatia wepesi sana, lidhikri, kwa sababu ya mawaidha. Fahal min muddakir, je, katika nyinyi kuna wale watu ambao watakuwa ni wenye kuedheka, ni wenye kupata haya mawaidha, ni wenye kukumbuka? Kadhaba Thamud bin nudhur, na kuna watu wa aina ya pili ambao walikuwa ni Thamud. Hawa Thamud walikuwa ni qaumu Saleh ambao walikuwa wakiishi sehemu ya Al-Hijr karibu na Madina An-Nabawiya Tayyiba Tayyiba, sehemu za karibu na Tabuk. Mtume sallam alipoenda sehemu hii, jambo la kwanza aliwaambia watu kuwa, mara akaona kuna watu wamekimbia haraka haraka, wakaenda kuingia katika sehemu walioishi Thamud, akawaambia msiingie. Na kuna baadhi ambao walikuwa washakanda unga wanataka kupika mikate yao, chapati zao, akawaambia mwageni kila chakula ambacho mmepika hapa sehemu ya mwageni. Na akaamrisha zile ngano ambazo zilikuwa zishakandwa wapewe ngamia, wapewe wanyama, iliyo na wanyama. Na akasema mwageni, msitumie maji ambayo yametoka katika visima vya hawa watu. Kisha akawaambia simameni, njooni, salatun jamia, salatun jamia. Wakakusanyika watu. Akawaambia kuwa msiingie katika sehemu walioishi hawa watu madhalimu waliodhulumu nafsi zao na wakaangamizwa, ila muwe na kulia, ama msipopata kilio fatabaku, jifikirisheni mpaka mlie, jilizeni. Hapa ndio mtahurumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ikiwa mtaingia mkaketi katika sehemu walioketi watu kama hawa, mkafanya maajabu, mtakuja kufanyiwa na kuangamizwa kama walivyoangamizwa. Subhanallah. Kabla ya miaka michache nakumbuka kuna watu walienda kupiga miziki katika hii sehemu ya Hijr, sehemu ya Hijr karibu na Tabuk. Watu walienda na wakaweka nini, music festival, sehemu ambapo Mtume sallam amekataza, akasema msiingie wala hata msipike wala msile vyakula vyenyewe hivyo, vipeni nini wanyama. Watu wanaenda hawana habari, watu wanaenda wanacheza mziki sehemu kama hiyo. Wallahu a'lam. Lakini watu kama hawa ikiwa hawatotubu, Allah atawaadhibu. Asipoadhibu katika dunia watapata katika akhira, na Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua zaidi ambao atawapa katika dunia, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kujulisha kuwa watu wanaweza kuadhibika bila nyinyi kuona moja kwa moja, lakini wakiwa wameadhibika. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Kwa wale wanaopenda kuwa uchafu uenee katika waumini, wana adhabu ambayo ni kali na inaumiza duniani na kesho akhera, na Allah anajua, lakini nyinyi hamjui. Na tunaamini kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaadhibu tasdiqan li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kusadikisha kuwa Mtume sallam aliyasema haya akiwa ni wa kweli. Kadhabat Thamud, Walikadhibisha qaumu Thamud bin nudhur, walikadhibisha maonyo walioonywa nayo. Ni kuwa nabii yao Saleh alayhi salam aliwaonya, wakamkadhibisha huyu mtume na wakadhibisha mitume wenzake na wakadhibisha zile onyo ambazo alikuwa akiwaonya kuwa nyinyi mtakuja kupatikana na adhabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa nyinyi nini, ubudullah, ikiwa nyinyi hamtamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kuwa abuduni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Mimi ni mwonyaji tu wa kawaida, lakini mwabuduni Mwenyezi Mungu wala msifanye ushirikina. Allah subhanahu wa ta'ala asema faqalu, wakasema abashara minna wahidan nattabi'uhu, je, mtu mmoja kati yetu ndio tumfuate? Inna idhan la fi dalalin wa su'ur, ikiwa hivyo ni kweli basi tutakuwa katika upotofu wa su'ur wa junun, tutakuwa ni wazimu sisi. Faqalu abasharun minna, katika kiraa anasema qalu abasharun minna wahidun. Unaweza kuisoma kwa dhamma zote mbili, dhamma katika basharun na pili ukasoma wahidun. Akasema faqalu, wakasema abasharun minna wahidun nattabi'uhu, je, ni mtu mmoja peke yake? Kama kwamba walijiuliza, aulqi alayhi dhikru min bainina, kwani huyu peke yake tu awe ndio ameteremshiwa wahi azungumze na Mungu peke yake katika watu wote? Yawezekana vipi? Haiwezekani. Abashara minna wahidan nattabi'uhu, je, mtu mmoja. Kwa hivyo akisema hapa nattabi'uhu bimaana abasharan anattabi'u basharan wahidan minna nattabi'uhu, ni kama kwamba hii kitendo ambayo anasema nattabi'uhu imekadiriwa mwanzo na ikafichwa, ni kuwa anattabi'u basharan minna wahidan, anattabi'u basharan, je, tutamfuata mtu mmoja minna, katika sisi sote, katika kaumu Thamud, katika Thamud yote ni kuwa tumfuate mtu mmoja tu, itakuwaje? Mambo ambayo hayajulikani kwa watu wote, eti yeye peke yake ndiye anajua, halafu anatulazimisha kwa tumfuate, tuache ya jamaa. Yani ina maana kwa sisi tuna mila zetu, tuna desturi yetu, tuna baba zetu, tuna babu zetu, tuna watu waliotutangulia ambao wote walikuwa wakiabudu masanamu. Itakuwaje mtu mmoja awe atatuambia kuwa Mwenyezi Mungu anazungumza naye kwanza? Huu ni urongo. Ama itakuwaje kuwa halafu yetu Mungu huyo amemwambia kuwa tusiabudu masanamu yetu, ambayo haiwezekani. Ikiwa tutamfuata sisi, inna idhan, hivyo itakuwa sisi la fi dalalin, tutakuwa tumepotea, tumeacha mila za mababu, tumeacha mila za baba zetu. Ni kama kwamba tumewatusi wazee wetu kuwa walikuwa wamepotea. Na ikiwa mtu atamtukana babake, basi atakuwa amepotea yeye. Kwa hivyo akasema inna idhan la fi dalalin wa su'ur, hivi tutakuwa katika nini? Dalal, tutakuwa katika upotofu wa su'ur wa junun, ni kuwa tutakuwa tumeingia katika nini? Katika wazimu. Kama vile Waarabu wanasema kuwa naqatun mustamir. Naam, su'ur maana yake ni kuwa na wazimu, yani ule kuchangamfu wa hali ya juu mpaka inakutoa katika hisia za kawaida. Kwa mfano nasema kuwa na kijana musta'ir. Tafsiri ya pili wanasema inna idhan la fi dalalin, tutakuwa katika upotofu wa su'ur na ihtiraq, ni kama vile sa'ir, ni moto, tutakuwa kwenye moto sisi. Ita maana kuwa sisi tutakuwa tumepotea, na tukipotea tuenda motoni. Kwa hivyo ni afadhali tuabudu masanamu twende peponi kuliko kumwabudu Allah peke yake twende wapi? Motoni. Itakuwa tuko na nini? Tuko katika upotofu ambao unawaka.
Yani upotofu ambao ni kama moto vile, unaona. Kwa hivyo anasema kuwa wasu'ur min sa'ara, ni kama vile ukisema amewasha moto, hivi tutakuwa katika upotofu wa motoni. Aulqiya dhikru alayhi min bainina, itakuwaje? Yani hii ni sual katika ulama wa balagha wanasema nini? Istifhamu inkari, ni swali la kukanusha. Yani wakiuliza aulqiya alayhi dhikru min bainina, kwani yeye ndiye ameletewa wahi katika sisi sote? Yani ina maana haiwezekani mtu akaletewa wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, haiwezekani. Huyu tunayemjua Saleh eti anazungumza na Mungu, itawezekana vipi? Urongo. Tukimwamini itakuwa ni urongo, na tutakuwa sisi katika dalal, tutakuwa katika upotofu wa su'ur. Bal huwa kadhabun ashir, bal huwa kadhab ashir, bal huwa kadhab, bali tukiangalia huyu ni kadhab, huyu ni jirongo. Yani huu ni urongo ambao amekuja nao, eti anazungumza na Mwenyezi Mungu, eti sijui Mwenyezi Mungu amemwambia tuabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, eti tuache masanamu yetu. Bal huwa kadhabun ashir. Katika hii kiraa ya nini ashir imesomwa mara tano ama zaidi. Ya kwanza bal huwa kadhabun ashir, ashir. Ya pili bal huwa kadhabun asharru, yani asharru akimaanisha nini? Ashaddu sharran. Katika Kiarabu ukiona mtu akisema khairul bariya ama sharrul bariya, katika af'alu tafdhil, katika kufadhilisha na kuboresha, huwezi kuongeza alif ukasema kuwa katika khairi na shari, huwezi kusema hadha akhyar, isipokuwa nadir ambayo imetokezea katika nini? Katika kusifu baadhi ya wana mashairi kusifu mtu ambaye anaitwa nani? Bilal. Huwa khairun wa ibnul akhyar, kuwa yeye Bilalun khairun, Bilal ni mtu mwema, wa ibnul akhyar, na mtoto aliye khairi zaidi. Lakini unasema, angalia Allah subhanahu wa ta'ala anasema ulaika hum khairul bariya, hakusema akhyarul bariya. Ina maana khairi inakuwa vile vile kwa lafdhi ya khairi, na shari inakuwa kwa vile vile katika lafdhi ya shari. Huwezi kusema hadha kama vile katika lugha nyingine unasema kuwa hadha tawil, huyu ni mrefu, hadha atwal, huyu ni mrefu zaidi. Kwa hivyo unasema hadha khair wa hadha khairun nas, huyu ni bora lakini huyu ni bora zaidi yake, ama khairu minhu ni kwa bora zaidi yake, lakini usemi akhyar. Lakini hapa imesomwa nini? Bal huwa kadhabun ashir, na unaweza kusoma bal huwa kadhabun asharru, ama unaweza kusema bal huwa kadhabun ashar bila shadda. Pia unaweza kusema bal huwa kadhabun ashir kwa kasri, ama unaweza kusema bal huwa kadhabun ashur kwa dhamma, pia inakubalika. Na nani ashir? Al-ashir ni mtu ambaye ni kimbelembele. Huyu ni jirongo kimbelembele, ni mtu ambaye anaingilia mambo ambayo hayamuhusu, ndio unaweza kuwa nini? Al-ashir. Na al-ashir pia ni mtu ambaye ana nini? Ana nashat, mtu ambaye haogopi kusema urongo, la yubali ma yaqul, ni mtu ambaye haogopi kuwa anazungumza nini mbele ya Mungu. Sasa hawa walisema kuwa bal huwa kadhab, huu ni jirongo, ashir, asiyejali anasema nini, wala hajui kuwa Mungu ni nani. Wewe wasema wazungumza na Mungu, wajua Mungu ni nani eh? Unasema maneno ambayo hujali hata unasema maneno kama hayo. Ni kama kwamba wanasema kuwa huyu ni mtu ambaye ni kadhabu, ni mrongo, ashir, asiyejali kusema chochote, hata mbele ya Mwenyezi Mungu pia anamdanganyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala akatueleza sayalamuna ghadan, watajua kesho. Kesho inagawanyika mara tatu katika lugha ya Kiarabu. Ghadan, kesho, ina maana sayalamuna yauma alqiyama, watakuja kujua siku ya Kiyama. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waltanzur nafsun ma qaddamat lighad.
Kila nafsi iangalie ni nini ambayo imeandaa kwa siku ya kesho ambayo ni siku ya Kiyama. Na kesho pia ina maana ni baada ya leo, lakini katika aya hii hakuna maana hiyo ya baada ya leo, bali inakuwa ni siku ya tukio. Mara nyingi ni kuwa kesho inakuwa ni siku ya kufa. Sayalamuna ghadan, watajua kesho yatakapowatokea duniani, adhabu itakapowatukia, siku ambayo itatukia ndio kesho yao. Kwa hivyo ni siku ya tukio. Kwa hivyo anasema kuwa sayalamuna ghadan. Allah anamwambia Saleh alayhi salam, waache hawa wanakuita kuwa wewe ni kadhab, wanakuita kuwa wewe ni ashir, lakini sayalamuna ghadan, watajua kesho, wakati ambapo bado wako duniani, adhabu inawaangukia, watajua manil kadhab, ni nani jirongo kati yako wewe na wao, ashir ni nani kimbelembele ambaye hajali la kusema, atajua kuwa wao ndo wanasema urongo. Tafsiri ya pili anasema katika kiraa ya pili ni kuwa Saleh alayhi salam ndiye aliwaambia wale watu, aliwaambia sataalamuna ghadan. Kwa hivyo kuna qiraa ya Warsh na qiraa ya Abu Amir anasoma kuwa sataalamuna ghadan, badala ya kusema sayalamun kama hikaya kuwa Allah anamwambia Saleh kuwa watajua, la, anasema kuwa Saleh aliwaambia sataalamuna ghadan, mtajua nyinyi kesho, wakati ambapo tukio litatokezea la adhabu yenu, ndio mtakuja kujua kumbe ni kweli. Manil kadhabul ashar, manil kadhabul asharru, manil kadhabul ashir, manil kadhabul ashur, ni nani ambaye ni mrongo ambaye asiyejali anasema nini. Siku hiyo adhabu ikiwatukia ndio mtajua manil kadhabul ashir. Sata'lamuna ghadan, mtajua kesho wakati wa adhabu, na mtajua kesho siku ya Kiyama. Manil kadhab, ni nani jirongo, al ashir, ambaye hajali anayosema wala hatambui anayosema wala hajali ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Inna mursilu naqati fitnatan lahum, sisi tunawatumilia ngamia wa kike fitnatan lahum, iwe ni mtihani kwao. Fartaqibuhum, waangalie, wangoje, wastabir, na kuwa na subra katika maudhi yao. Hawa Thamud walimwambia Saleh mtume wao kuwa ikiwa wewe ni kweli mtume wa Mwenyezi Mungu na amekuchagua kati yetu sote, hebu hili jabali, unaona hili jabali ndiyo, huu mwamba huu, hili jiwe hili ndiyo, libadilishe nini liwe ngamia tuone. Fadaa rabbahu, akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ageuze, awaonyeshe waziwazi. Akatokezea yule ngamia katika ule ule mwamba, katika lile lile jabali, akatokezea ngamia wa kike. Baada ya kutokezea ngamia, wakaona ndiye huyo ngamia anatokezea mbele yao, jabali kageuka nini? Ngamia. Na hii ngamia, kuna baadhi ya ulama kama vile Qahtani anasema katika mashairi yake kuwa katika fasilati madha naqati Saleh, ni kuwa daba atakayezungumza na watu siku ya Kiyama ni katika fasila, ni katika kizazi cha huyu ngamia ambaye alitumilizwa nani? Qaumu Saleh. Yule ngamia akatokezea, inna mursilu naqati fitnatan lahum, ikawa ni mtihani kwao, waamini kweli huyu ni nani? Ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jabali likageuka ngamia, akasema fartaqibuhum, ngoja watazua mengine, wastabir, lakini wewe subiri, kwa sababu atakapokuja kusema watasema kuwa wewe ni mrongo na wameona kwa macho yao na wakadhibishe, na baadaye sasa ndio atapatikana na adhabu. Wanabihum, na wape habari, anna almaa qismatun bainahum, kuwa yale maji ya pale kisimani ni kigawanyo kati yao, kati ya kaumu Thamud na kati ya yule ngamia. Laha shirb, Ana siku ya kinywaji chake, na nyinyi pia walau mshirbu yaumi maalum, na nyinyi pia mko na kunywa kwenu na kuchota maji siku ambayo ni maalum. Mtume za sallam anasema kuwa huyu ngamia alikuwa na siku zake ya kunywa maji, na wale kaumu Ad wana siku yao ya kuteka maji. Wanateka maji, wanapikia, wanafulia kila kitu. Lakini siku ambayo anakunywa yule ngamia, anakunywa mpaka yanabaki matope, hayabaki hata maji hata kidogo. Kisha anaenda katika kila nyumba, wanamkamua kiasi cha yale maji ambayo amekunywa. Yaani maji ambayo amekunywa, kwa mfano kama pale mtoni amekunywa maji yakamalizika yote, ataenda kuyatoa maziwa kama yale maji. Kwa hivyo walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanakamua maziwa, inasimama mlango kwa mlango, anakamuliwa, inajazwa kila kitu, kila mmoja anajaza vyombo vyake, halafu yule akienda. Hawa watu mara wakaja wakasimama, wakasema, kwani vipi huyu ngamia, kwa nini anatunyima maji kila siku? Nani atakayemuua? Akaja mtu mmoja anaitwa Qudara bin Salif, akashika panga na akamuua yule ngamia. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anasema kadhabat Thamudu bitaghwaha, wamekadhibisha Thamud kwa kutupa kwao mipaka, mpaka wakawa wamekubaliana na mmoja wao. Angalia aliyeua nani? Ni mmoja. Idh ba'atha ashqaha, alipotangulia mbele yule mwovu wao. Faqala lahum Rasulullah Salih alayhi salam, Mtume Mwenyezi Mungu akawaambia, enyi Thamud, naqata Allah wa suqiyaha, mwacheni huyu ngamia wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni muujiza Mwenyezi Mungu, imetoka kwenye jabali, mkiona kwa mwacheni. Wasuqiyaha, na kunywa kwake maji pia ni miujiza kwenu nyinyi. Fakadhabuhu, wakamkadhibisha, wakasema wewe ni mrongo, kadhabun ashir, wewe ni kadhab, jirongo, ashir, kisha unasema maneno ambayo huyajui. Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya mtu mmoja ambaye ni Qudara bin Salif, fadamdama alaihim rabbuhum, Allah akawaangamizia mbali, akawaponda ponda, bidhambihim, kwa sababu ya dhambi yao. Angalia hawa walikuwa na madhambi mangapi? Mengi. Kwanza takdhib, kumkadhibisha mtume wa Mwenyezi Mungu, kumwita majnun, kumwita kuwa ni wazimu, kumwita ashir, mshari ambaye haelewi anasema nini wala hajali anasema nini. Mambo haya yote Allah subhanahu wa ta'ala akakusanyia kwa kitu kimoja, akasema bidhambihim, kwa dhambi lao, ilhali ni kwa sababu ya madhambi yao mengi walifanya, mpaka na kuua kwao pia ilikuwa ni dhambi, na kuwakubaliana kwao, kufurahika wao, ilhali mmoja wao anamuua yule ngamia pia ilikuwa ni dhambi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanabihum anna almaa qismatun bainahum, na wape habari kuwa maji itakuwa ni kigawanyo kati yao. Kullu shirbin, kila kinywaji, muhtadhar, watu watakuwa wanahudhuria kwa zamu, itakuwa ni imegawanywa kwa zamu. Fanadau sahibahum, wakamnadi wakamwita mwovu wao ambao ni mwenzao alikuwa akiitwa Qudara bin Salif. Fataata, akamshika yule ngamia, faaqar, akamchinjilia mbali. Fakaifa kana adhabi wa nudhur, adhabu yangu na maonyo yangu yalikuwa kiasi gani? Ni kuwa hii ni sual ambayo inaitwa ta'dhim, ni suali ya kuonyesha ukubwa wa adhabu ilivyokuwa na onyo ambazo zilikuwa ziko wazi na dalili ambazo zilikuwa ziko wazi na miujiza yote wakawa wamekadhibisha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna arsalna alayhim sayhatan wahida, kasisi tuliwatumilizia sauti moja tu. Jibril alayhi salam alienda akapiga ubawa ukatoa sauti, Watu wote wakafa. Fakanu kahashimi lmuhtadhir, wakawa kama vile nyasi nyasi iliyokatwa na mwenye kutaka kulisha ng'ombe wake. Yaani ina maana ule usauti uliwapasua pasua, wakawa wametawanyika kama vile nyasi ambayo imekatwa katwa inataka kupewa ng'ombe kwa mfano, ama inataka kupewa mbuzi. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri, na hakika Qur'ani hii tumeweka wepesi sana lidhikri, kwa sababu ya mawaidha. Fahal min muddakir, je, katika nyinyi kuna mwenye kuedheka? Ili tusi watukane mitume na warithi wao ambao ni ulama, tusiwe ni wenye kuwatukana wala wenye kuwadharau wala kwenye kuwakejeli, wala tusipatikane na vitu ambavyo na.